DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdallah. Katibu mkuu wa NATO aitaka China iwajibishwe kwa kuiunga mkono Urusi. Viongozi wa Ulaya bado hawajafikia makubaliano juu ya nafasi ya Ursula von der Leyen. Kongamano la kimataifa la vyombo vya habari laingia siku yake ya pili na ya mwisho hii leo hapa mjini Bonn. Habari kamili. Washington. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema China inapaswa kuwajibishwa iwapo itaendelea na mkondo wake wa kuiunga mkono Urusi. Stoltenberg ameeleza kuwa China inajaribu kutimiza malengo mawili kwa wakati mmoja kwa kuiunga mkono Urusi kwa upande mmoja, huku ikijaribu pia kudumisha uhusiano na mataifa magharibi. Ameishtumu China kwa kuuzidisha mzozo kati ya Urusi na Ukraine kupitia kile maafisa wa Marekani wanachosema kuwa ni Beijing kuisaidia Urusi kwa kuipa vifaa vya kijeshi. China hata hivyo imetetea biashara yake na Moscow na kuzitaja ripoti za Marekani kama upotoshaji. China imekwenda mbali zaidi na kusema haitoi msaada wa silaha kwa pande yoyote katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine, tofauti na Marekani na washirika wake wa Magharibi. Brussels. Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel amesema kuwa viongozi wa umoja huo bado hawajafikia uamuzi kuhusu muhula wa pili kwa Ursula von der Leyen kuhudumu kama rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya. Michel amewaambia waandishi wa habari kuwa licha ya kuwepo matarajio ya kufikiwa makubaliano kuhusu nafasi hiyo, uamuzi wa mwisho bado haujatolewa. Ameonyesha matumaini kuwa makubaliano huenda yakafikiwa wiki ijayo. Wakikutana kwa mara ya kwanza tangu kufanyika kwa uchaguzi wa bunge la Ulaya, huku vyama vya kizalendo na vile vya siasa kali za mrengo wa kulia vikipata mafanikio makubwa Ufaransa na Ujerumani, viongozi wa Ulaya wamejadili jinsi ya kujaza nafasi kuu za baraza lijalo la Umoja wa Ulaya. Moscow. Rais Vladimir Putin wa Urusi ameahidi kujenga mifumo mbadala ya biashara na usalama na Korea Kaskazini ambayo haidhibitiwi na mataifa magharibi. Katika barua iliyochapishwa na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini kuelekea ziara yake nchini humo, Putin pia ameahidi Pyongyang msaada usio na mashaka. Kiongozi huyo wa Urusi amesema nchi hizo mbili zimeimarisha uhusiano mzuri katika kipindi cha miaka 70 uliobuniwa kwa misingi ya usawa, kuheshimiana na uaminifu. Putin ameishukuru Korea Kaskazini kwa kuiunga mkono Urusi katika kile inachosema ni operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Barua hiyo imechapishwa siku moja tu baada ya nchi hizo mbili kutangaza kuwa Putin ataitembelea Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 24 kuanzia leo Jumanne. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Bonn. Kongamano la kimataifa la vyombo vya habari linaloandaliwa na Deutsche Welle GMF linaingia siku yake ya pili na ya mwisho hii leo. Akihutubia kongamano hilo jana, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ametahadharisha juu ya matumizi mabaya ya akili ya kubuni AI na jinsi teknolojia hiyo inavyoweza kutumiwa kuleta migawanyiko na kuongeza viwango vya ukosefu wa usawa. Kongamano hilo limekutanisha waandishi na wadau wa habari takriban 1500 kutoka zaidi ya mataifa 100 ulimwenguni kote ili kujadiliana kuhusu njia za kujenga misingi imara ya uandishi katika nyakati ngumu. Pretoria.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amempongeza Cyril Ramaphosa kwa kuchaguliwa tena kama rais wa Afrika Kusini na kuashiria kuwepo kwa uhusiano mzuri kati ya nchi hizo mbili. Taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya ikulu ya Kremlin imeelezea matumaini ya kuimarika kwa ushirikiano kati ya Urusi na Afrika Kusini katika sekta mbalimbali. Ramaphosa alichaguliwa tena na bunge siku ya Ijumaa kuwa rais wa taifa hilo, japo hatua ya chama chake ANC kushindwa kupata wingi wa viti bungeni katika uchaguzi wa mwezi uliopita, hiyo ikiwa kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 30, kulilazimika kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ikiwa ni ya ushirikiano wa vyama vitano. Uhusiano wa muda mrefu wa Urusi na Afrika Kusini, kama ilivyo kwa baadhi ya mataifa ya Afrika, ulianza nyakati za utawala wa muungano wa Kisovieti, ambapo Urusi iliunga mkono harakati za mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi zilizoongozwa na chama cha ANC. Geneva. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wametahadharisha kuwa harakati za makundi ya watu wenye silaha Jamhuri ya Afrika ya Kati zimeongezeka na kutishia kuzidisha mzozo ambao umeenea hadi nchi jirani ya Sudan. Wataalamu hao wameweka wazi ripoti zilizothibitishwa za uvamizi wa anga uliofanyika na jeshi la Sudan karibu na maeneo ya mipakani na wanamgambo wa kundi la RSF kuvuka ili kusajili wapiganaji zaidi kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati. Umoja wa Mataifa umeorodhesha karibu wakimbizi 10,700 wa Sudan ambao wamekimbia makwao mwishoni mwa mwezi Machi. Na hatimaye kandanda. Bao la kujifunga la Maximilian Wöber lilitosha kuipa Ufaransa ushindi katika mechi yao ya kwanza ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Ulaya dhidi ya Austria. Weber alijifunga mwenyewe kunako dakika ya 38 ya mchezo baada ya kujaribu kuokoa krosi ya mshambuliaji Kylian Mbappe. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu